Haya sasa, haya ndo maneno ambayo Zari ameweza kutuandikia siku ya leo kuhusiana na watoto wake kuwepo Tanzania. Unajua mara nyingi sana hata kwenye interview mbalimbali na Zari mwenyewe pia ameshawahi kufunguka kwamba kitu ambacho anapendelea sana akifika nyumbani kwake ni kuona sura ya Nillan pale, lakini pia sura ya Tiffah imekaa pale. Hawa ni watu ambao wanampa sana faraja Zari the Boss Lady. Ndio maana hata ukiingia kwenye akaunti ya Snapchat ya Zari utakutana na video mbalimbali akiwa anacheza na Tiffah na Nillan. Kiukweli Zari watoto hawa wanampa furaha sana, lakini this time watoto hawa hawapo tena South Africa na wapo Tanzania. Ni siku ya 4 kama sio siku ya 5, na Zari alikuwa ameshazoea mtu ambaye alishazoea ule ukaribu ambao alikuwa anaupata kutoka kwa watoto wake, lakini this time huo ukaribu haupo tena. Ameandika maneno yafuatayo Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Amesema kiukweli nyumba sasa hivi imekuwa kimya sana, ipo empty na nimeshawakumbuka hawa wa Tanzania. Haya ndo maneno ambayo Zari ameweza kuandika siku ya leo, akimaanisha kwamba amewakumbuka Tiffah pamoja na Nillan, amewaita wa Tanzania hawa. Basi moja kwa moja pale chini watu wengi wanasema vumilia tu, siku chache watarudi, kwa sababu wewe unakaa na watoto hawa zaidi ya mwaka mzima, lakini msanii Diamond Platnumz pamoja na familia yake wanakaa na hawa watoto kama wiki 2 au wiki moja, watoto hawa wanaondoka. Hivyo watu wengi wanamuomba Zari kwamba vumilia tu, watoto hawa watarudi na utaendelea kuona good time pamoja na watoto hawa. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. Hapo chini tukutane kwa pamoja, utaandika comment na see you next time.